Hi, this time your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is a direction. Right pronunciation is direction. But other people say direction, but right pronunciation is direction. These are the words. Direction ni maelekezo. In Swahili language means maelekezo. So tunakwenda kujifunza, okay, maneno ambayo yanatumika katika kuelezea, kuelekeza, okay, yanatumika katika kuelekeza.
35 words today.
All of them are common.
Kitu
This one is the number one is on the left side. On the. This word is sounded the. Kuna matamshi mawili as of the, let me remind you, tukumbushane kwamba neno hili lina matamshi ya aina mbili, the or the. Kama neno hili mbele likitanguliwa na sound ya consonant litatamkwa the. Kama mbele likitanguliwa na sound ya vowel, voice sound, if as say with the sound vowel, itatamkwa the, right? The, the or the. Kati gani utalijua kwamba litatamkwa the or the? Kama likitanguliwa na sound ya consonant inatamkwa the. Kama likitanguliwa na sound ya vowel, voice sound, itatamkwa the.
Prefer the blue one to the orange one. The blue, to the orange, to the orange.
Right, let's go. On the left side, on the left side, left side. Na kanuni nyingine kama tulivyokumbushana kwamba T ikikutana na sound K, T kama ikitangulia neno la mbele ni sound ya consonant, neno la mbele ni sound ya consonant, T inakuwa silent. Right? This is a trick about that okay, native use. Inabidi ukiwa makini utakuwa mzuri wa kuelewa na kusikia.
To buy it for her, buy it, buy it, to buy it for her.
Right. On the left side, left side pande wa kushoto. Tuna maana zake hapa in Swahili language. On the left side, upande wa kushoto. On the right side, right side, on the right side. T is silent because as said as say with the T, okay, consonant sound, consonant sound. Right on the right side, upande wa kulia. On the corner of, on the corner of, tulikumbushana kwamba tushaelekezana R, word R kama neno la mbele likianza na sound ya vowel, kama neno la mbele likiwa na sound ya vowel, imetanguliwa R, imetanguliwa na sound ya vowel, ER ina linking R, tuna linking R, tunailinki kwa kutamkwa kama ni R or vowel, I think you know, A I A E I O O U, this is called vowel, I O U called vowel. So kama ikitanguliwa na sound ya vowel, we link it. Kama ni R itatamkwa ra, kama ni A re, kama ni E re, kama O ro, kama ni O
I really like my mother-in-law, in-law, my mother-in-law.
ro. So on the corner of, on the corner of, on the corner of, on the corner of, right? In okay, on the corner of, kwenye kona ya. So language means say kwenye kona ya. Number 8, number 4, in front of. In front of means mbele ya. Right? Number 5, at the end of the. Say this one as kama limetanguliwa. If I proceed with a voice sound, itatamkwa the. At the end of, at the end of, mwishoni mwa. Number 6, right behind the, behind. People say behind, but right pronunciation is behind the, nyuma ya. Behind the, nyuma ya. Number 7, next to the, next to the, next to the, mbele ya. Okay, number 8, beside the, beside the, beside the, pembeni ya. Opposite the, opposite the, inatazamana na, right? Nearby, nearby means karibu na au karibu ya. Nearby, karibu na au karibu ya, right? The nearest by, the nearest by, karibu mno na, right? Straight ahead, straight ahead, straight ahead, moja kwa moja, right? Number 13, 12, 13 is along. Along means kwenye.
Right, number 15, 14, turn. Turn means pinda au kata, pinda au kata. 15, the first turning. Turning hapa inakusudiwa ni mtaa. The first turning, mtaa wa kwanza. Mtaa huu ni ule mtaa ambao umepangiliwa, mtaa ambao umepangiliwa katika kwa barabara. First turning, mtaa wa kwanza. The second turning, mtaa wa pili. The traffic light, the traffic light, zile taa za kuongoza magari au mataa ya barabarani. The traffic light, taa za kuongoza magari. Right? Number 18, go, go, go a little farther, go a little farther, go a little farther. This one is a little, a little. Go a little farther, nenda mbele kidogo. Go out, go out, go out of this building. Go out of this building means toka nje ya jengo hili. Go out of this building. Building ni mjengo. You say building, but right when I say is building. Go out of this building, toka nje ya jengo hili. Number 20, leave it. Leave it means acha au ondoka. Ondoka, acha. Right? 21, get on, get on, get on the bus. Get on the bus means panda kwenye bus. Unapanda kwenye kipando, get on the bike, get on the bus, unapanda kwenye basi, get on the motorcycle, right? Panda kwenye motorcycle, get on, unapanda katika kipando. Get off, get off, get off the bus, shuka kwenye basi au shuka kwenye kipando ambacho, right? Panda kwenye kipando, get on the bus, get on, get off, get off means shuka. Right? Which goes to, ambalo liendalo kule linapoelekea. Which goes to Kariakoo, which goes to Mombasa, which goes to Nairobi, which goes to Ethiopia, which goes to something, right? Cross the road, cross the road, vuka barabara. Other side, other side means upande mwingine. Then means kisha, then kisha. It is there, we can't we say it's there, ni hapo. So the words which are used as you see here, on the left side, upande wa kushoto, on the right side, upande wa kulia, on the corner of, kwenye kona ya, in front of, mbele ya, at the end of, mwishoni mwa, behind the, nyuma ya, next to the, mbele ya, right, but okay, beside the, pembeni ya, opposite the, inatazamana na, nearby, karibu na, the nearest by, karibu na, okay, straight ahead, moja kwa moja, along, kwenye, turn, pinda ukata, the first turning, mtaa wa kwanza, mtaa ambao ile mpangiliwa ikatenganishwa na barabara, mitaa rasmi yo. Okay, the second turning, mtaa wa pili, the traffic light, hizi ni taa zile za barabarani au za kuongezea magari. Go a little farther, nenda mbele kidogo. Go out of this building, toka nje ya jengo hili. Leave it, acha. Get on the bus, panda kwenye bus. Get on means panda kwenye kipando. Okay, get out the bus, get out the bus, get off, get up, okay, get off the bus, shuka kwenye basi, get up, shuka, get on, panda, get off, shuka. Which goes to, ambalo liendalo, cross the road, vuka barabara, other side, pande mwingine, then, kisha, is there, ni hapo. So that's for today. This is how we say, and this is how we write, and this is how we speak. So you have to make your practice. Make you practice. Use these words, use them in your daily activities, in your daily activities, I can say so. So just practice. You know how to speak and write, as always say to you. So now and always, I wish you the best and hello for being with me.